Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, kama nilivyokuambia kwamba Hamisa Mobetto bwana akapelekwa ukweni, na hapa bwana ameweza kuposti video hizi ambazo bwana zikionesha akiwa pale ukweni, na huyu ni moja kati ya watoto ambao wako pale ukweni. So ameweza bwana kuposti kwenye akaunti yake Instagram, ambako comment za watu ni nyingi. Hapa Mwijaku akaja akasema mambo ya ukweni hayo. Faiza Ali akaja kuweka ma emoji ya moto na nini la love. Huyu akasema kwamba mimi kila nikiingia Insta lazima nikuchungulie wewe kwanza, na kupenda sana Faiza Ali. Anasema Mungu akutunze sana we dada, na hauna gama kuu pia. Huyu akaweka emoji ya makopa. Huyu akasema pamoja sana Hamisa, kwa sababu kwamba posti Hamisa posti kabisa mpaka kijiji alichozaliwa mama mkwe, mpaka maadui wajue kuwa Mungu hatokei kwao Mbande Kisewe. Huyu akaja akasema sasa kwa nini Kisewe jamani, kwetu kumekukosea nini, sijapenda. Huyu akaja akasema ya wai Mbande Kisewe. Huyu akaja akasema kwamba pumbavu ndo tumefanya nini sisi watu wa Mbande. Huyu akaja akasema kwamba jamani ndio Mbande Kisewe jamani, sijapenda. So watu ni mashabiki hao, wanasema Hamisa posti mpaka maadui wajute kuzaliwa, mpaka maadui waone dunia chungu. Huyu akaja akasema kwamba watesi meza ya Hamisa imefurika vinywaji vyenye gharama kubwa, kwa sababu kwamba watesi kimewaramba, kwa sababu kwamba wajinga hao hawaamini wanachokiona, watesi hawaamini wanachokiona kabisa, yani my dear. Huyu akaja akasema ni wanachanganyikiwa tu. Huyu akaja akasema kwamba kuna mtu ataitingisha kweli, anasema kwamba imwage mvinyo haiwezi kutokea. Hakika wema na fadhila zimemfuata Hamisa.